Msanii wa Bongo Flava BILLNASS amefunguka kuhusu kukataliwa kumuoa Nandy na wazazi wake Nandy, familia Mfinanga, na kuongea kwamba habari hizo ambazo zimetrendi sana mtandaoni baada ya yeye BILLNASS kumvisha pete mwanadada Nandy wiki mbili zilizopita mbele ya chombo mbalimbali vya habari ikiwepo EFM. Yes, ikumbuke kwamba bwana Nandy alimvisha pete hiyo mwanadada, yes, katikati ya stejini, jambo ambalo lilizua sana mitafauruku katika vyombo mbalimbali vya mtandao. Watu walianza kusema kwamba inawezekanaje, yes, msanii mkubwa kama yule akamvisha pete mwanadada Nandy mbele ya Kardamnas baada ya kwenda kumvisha pete hiyo nyumbani kwao, na moja kwa moja watu wakahusisha kwamba yawezekana, yes, BILLNASS na Nandy, yes, mambo hayako sawa kifamilia, na ndio maana ameamua kumvisha pete mwanadada Nandy katika steji. Na watu wengi wakasema kwamba asilimia kubwa inasemekana kwamba BILLNASS hafahamiki na hakubaliki katika familia ya Mfinanga, yaani kwamba BILLNASS hakubaliki katika familia ya Nandy, na mahojiano yakawa yanazidi makubwa sana. Na sasa hivi siku za karibuni ndugu yetu BILLNASS au aka Williams Charles, William not Charles, William Limo amefunguka na kusema kwamba yeye na Nandy mahusiano yao yako vizuri, lakini tu sio kwamba yeye na Nandy mahusiano yake yako vizuri. Amefunguka na kusema pia kwamba yeye na familia ya Mzee Mfinanga mambo yao yako vizuri, lakini alishindwa kufanya hivyo mbele ya familia kwa sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza ambayo BILLNASS amesema kwamba alishindwa kumvisha pete Nandy ikiwepo familia ni kutokana na ugonjwa huu ambao serikali imekataza mikusanyiko ya namna yoyote ile kukaa kwa pamoja. Kwa hiyo akasema isingekuwa rahisi, yes, kuwaita familia na watu wengi kwa sababu wangekuwa wako kinyume na maagizo ya serikali. Lakini pia BILLNASS alisema kwamba yeye anafahamika vizuri kwa kina Nandy na wanamjua kama ni kidume. Yes, na tutazidi kuangalia habari motomoto kutoka Bongo Connect. Cha msingi sana usisahau kusubscribe, share pale, nenda chini pale utakuta alama kengele, bonyeza subscribe afu andika neno ambalo unaweza unahisi kwamba linaweza likaleta motisha katika mjadala wetu. Lakini pia usisahau kwamba unaongea na mimi Golden Voice kutoka Bongo Connect. Asante sana.